Kuchi. Huna haja ya kukimbia na huwezi kunikimbia kwa sababu ona hii, uhai wako wote uko hapa. Nataka roho yako hapa.
Tafadhali mzee wangu, naomba usiniue, naomba usitoe roho yangu tafadhali, nakuomba mzee wangu nisamehe.
Kuchi, sitokuamini. Naomba geuka nyuma. Geuka nyuma Kuchi. Geuka nakwambia, geuka.
Tunda, Tunda,
Tunda. Tunda, sasa kwa makini. Nataka roho ya Kuchi kwenye kigae hichi. Roho yake iwe kwenye kigae hichi haraka iwezekanavyo. Naomba utekeleze. Tunda!
Tunda mpenzi wangu, tafadhali naomba usitoe roho yangu, naomba usiniue, usifanye hivyo.
Kuchi, naomba unisamehe sana kwa sababu nitafuata kila anachoniambia mjomba wangu. Leo wala siwezi kukusikiliza na wala sitokusamehe.
Una nini?
Ndoto, ndoto mpenzi wangu,
Kuchi, yani kelele zote hizo kumbe ni ndoto jamani.
nimeota ndoto mbaya sana Tunda, nimeota nataka kuniua.
Mimi?
Uko wewe na mjomba wako.
Hapana Kuchi. Unajua hatutaki kabisa kuamini kwenye ndoto. Ukikaa ukaamini kwenye ndoto zitakutesa mpenzi wangu. Mimi unaponiona naweza nikakuua kweli. Mimi si unajua kama nakupenda sana. Sasa nikikuoa wewe hakuna nikaishi.
Mimi nafahamu kwamba unanipenda,
Ndio ujue ndoto, mimi siwezi kukuua wewe. Pumzika basi.
lakini naona kabisa unanichoma kisu, naona kabisa unaniua kabisa mpenzi wangu yani.
Sikiza Kuchi. Unajua kuna kitu rahisi. Mimi naweza kukuua wewe alafu nikaishi na wewe. Unajua kama nakupenda. Ndio maana nakwambia ndoto hutaki kuziamini kwa sababu hiyo ni ndoto. Pumzika, pumzika basi. Au kupe maji mimi?
Hapana,
Yaani ujisikia hata aibu.
Aibu yani?
Yaani wewe unajijua kabisa hujaolewa. Unakuja unalala kwa mwenzio. Huoni kama unamtafutia matatizo mwenzio?
Wewe inakuhusu nini? Mwanaume mzima inakuhusu nini? Sijaolewa, sijatolewa barua, nimelala si kwa mwanaume wangu. Ulikuwa unatakaje?
Hem, ngoja. Kuchi yupo. Kuchi!
Mwanangu, maneno ya kanga mengi sana, ni shida mwanangu.
Kuchi. Ah, mimi huyo. Ah, njoo.
Hapo sikia babu, sawa, unakuja sehemu za watu kuwa na heshima hata kidogo babu. Sawa. Kwa hiyo kuja hapa peke peke watu wote wajue kama kuna mtu kalala kwangu au?
Sasa sikiliza. Mjomba wake kaenda kumchukua shehe, anakuja kuwafungisha ndoa ya mkeka muda si mwingi. Sasa wewe kama unaona mimi napiga kelele, endelea naye.
Ndio mkeka.
Mimi sina piga kelele, endelea naye.
Una hakika mwana, asikia, umemsikia mzungumzo.
Bwana muongo huyo, achana naye.
Mimi muongo, endeleeni.
Mjomba.
Ah, endeleeni, endeleeni.
Ngoja, wewe.
Ah, endeleeni.
Sikia Tunda, wewe ungeenda nyumbani, sawa?
Bwana achana naye yule muongo.
Bwana, yule mzee wako namjua mimi, mjomba wako atakuja hapa matatizo bwana, atakuwa matatizo mengine hapa mimi. Mimi sijapanga kuoa saa hizi. Nenda bwana.
Sasa hizi bana.
Afadhali mwenye nyumba tumekutana hapa.
Bwana ustadhi ndo mwenye nyumba. Ndio mwenye nyumba. Bwana inasema hivi, mimi ujio huu nilikuwa kuja nyumbani kwako kwa sababu ya Kuchi. Kuchi kalala na binti yangu toka jana. Sasa nimekuja na ustadhi leo tunakwenda kumpa ndoa ya mkeka leo hii.
Aswa mimi nina uhakika kabisa Kuchi anatembea na binti yako. Yaani nina uhakika huo kwa sababu mimi Kuchi nimewaona zaidi ya mara tatu. Kuchi na binti yako. Lakini mzee, huo utumia ni uungwana mzuri sana kumleta shemu kapiga ndoa ya mkeka.
Kweli?
Yaani ni uungwana mzuri. Hata mimi nilikuwa nimetoa mguu wangu huu ili mradi nikufuate wewe.
Basi twende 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 basi.
Asubiri kwanza mzee wangu, msiwe na haraka. Kuchi ameondoka asubuhi asubuhi.
Haya.
Mimi ndio nilikuwa nakuja kwako kukupa taarifa lakini haijawa shida. Mzee, simu si unayo?
Unanipigia.
Nitakupigia simu. Nitakupigia simu nitakujulisha kwa sababu mimi si ndo baba mwenye nyumba. Matukio yote yanayofanyika pale mimi nayaona. Kuchi akija na mwanamke mimi namuona. Nitakupigia simu akiingia tu Tunda nakupigia simu. She, jiandae kufungisha ndoa.
Sasa hilo halina tatizo, lakini nadhani wewe unafahamu sheria za kidini.
Yeah.
Mtu anakaa na mtoto wa mtu hajafunga naye ndoa.
Hata mimi si ndo nashangaa bwana.
Cha msingi sasa, ukiona tu yule mtu yule mwanamke amerudi tena pale, mpe taarifa mzee.
Pigia simu haraka sana.
Mimi nitakuja namfungisha ndoa.
Na mimi najua kabisa nyinyi mashehe mpo kwa niaba ya kufungisha ndoa watoto za watu. Ndio. Mama, pole sana. Mama, najua kabisa una uchungu. Unajua wanawake lazima wawe na uchungu. Ili swala gumu sana.
Lakini mimi mume wangu nilikwambia katika nyumba kuna watu wawili, mke na mume.
Kwamba
Mume akimwambia jambo mke alisikilize, na mke akimwambia jambo mume alisikilize. Nilikwambia mimi, lakini wewe mbishi, leo kiko wapi?
Mmechelewa kidogo.
So unajua huyu mama huyu na mashaka naye. Huyu na mashaka naye. Hapa kuna kamchezo kanachezeka. Lakini sikiliza sasa, lakini haya yana mwisho. Yana mwisho. Nasema yana mwisho.
Walongo, nyie nendeni.
Turudi.
Yaani mmechelewa kidogo, mngewahi, mmechelewa kidogo.
Basi. Tamkamata na tamkamata tu.
Nitakupigia simu.
Amesishia na lazima tamkamata. Na lakini kama lazima tamuoa.
Nyoko.
Ase.
Kila siku nakwambia mimi, wewe kila siku nakwambia ndugu yangu, misala unaitafuta mwenyewe.
Tulia basi kwanza.
Hawapo, unaogopa nini? Wewe si mwanaume wewe.
Kwanza nashukuru sana kwa msaada ambao umenitendea. Yaani umefanya kitu kikubwa sana ambacho siamini macho yangu.
Alafu sikiliza Kuchi, nikwambia kitu kimoja. Kuchi, unanitia aibu. Kwani kila siku wewe Kuchi, kila siku wewe rafiki yangu. Angalia mzee alivyokuja yeye hapa. Mzee kaja force. Sasa yule mzee bado angefika nyumbani, sema mimi nimetumia akili. Nilipoona unakuja kupigwa ndoa ya mkeka nikaona bora tu balance, tuwasubiri njiani. Kama angefika nyumbani nikaonekana mimi baba mwenye nyumba muuni, nyumba yangu dangulo. Mzee anaongea kunya yule. Mzee anaongea maneno machafu. Kijiji chote wanamjua. Kuchi nini bwana? Acha mambo yako ya kitoto bwana.
Sasa mambo simeshaisha, mambo madogo tu haya ndugu yangu imeshaisha na umenisaidia, si makelele nini watu watasikia, watu watasikia itakuwa tatizo.
Yamesha yule mzee angekuja nyumbani kwangu mimi.
Kweli kabisa. Kweli umeongea vizuri sana mwenye nyumba. Sasa usijali. Kikubwa tu hapo nadhani nitajirekebisha.
Unadhani nini? Unadhani nini? Nipe 5,000.
Nitajirekebisha kwa hilo. Ah, sana kitu gani?
Nipe 5,000 bwana. Siku nyingine akinukisha.
Ah, wewe.
Ndio mume wangu, usifanye kitu bila kujifikiria.
Unaambia nini?
Sasa si umeona mwenyewe yuko wapi?
Kama sijafikiria.
Tumemkuta.
Sijafikiria.
Tumemkuta na kuuliza.
Nisikilize bwana. Mimi na kitimamu wala sibahatishi. Nilichokuambia nina uhakika nacho. Jana Tunda hakulala humu ndani.
Haya, Tunda huyo kalala ndani. Hatukwenda kumwangalia kwenye chumba chake, lakini ndani kalala mtoto. Sasa huyu nini? Mtoto anakusuta.
Wewe.
Mimi
Jana ulilala wapi? Jana ulilala wapi na kuuliza?
nilala kwa rafiki yangu.
Tunda. Usicheze na akili yangu, usicheze na akili yangu. Umeona hii? Hii sio chokaa mwanangu. Ni utu uzima. Kwa hiyo usinidanganye mimi. Hayo unayofanya nimeyafanya mimi kabla ya wewe. Kwa faida yako naomba uniambie jana ulilala wapi?
Mjomba, si nimekwambia nilala kwa rafiki yangu.
Yupi? Wapi?
Mjomba, unaniumiza.
Sema. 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 Wapi? Kwa nani?
Nilala kwa Kuchi. Mjomba amenipiga kama nina, ameniumiza kabisa, unaona.
Pole sana mpenzi wangu. Mimi mwenyewe jana amekuja ameongea maneno mengi sana kuhusu wewe. Yaani aliongea maneno mpaka nikajisikia vibaya.
Lakini yote haya Tunda unayataka wewe. Mara ngapi nakwambia kuhusu kulala nyumbani na usikie?
Kuchi, unajua mimi nakupenda sana. Na ninafanya yote haya kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Mimi mwenyewe naumia kama hivi ananipiga kila siku, ananibutua nikilala kwako. Lakini mbona mimi navumilia? Wewe kakufokea tu usiku kukwambia maneno makali sijui nini, lakini mimi mwenzio nimepigwa, lakini navumilia. Wewe hapo ndo unanikatisha tamaa kwa sababu wewe pia inabidi uvumilie. Nakupenda, ndio maana mimi niko tayari mjomba hata akinifanya nini, hata akinibutua kila siku, lakini mimi bado nakupenda. Na unaona navumilia yote haya, nataka tu siku moja tuoane, tuwe tuna kwetu. Lakini sasa sio wewe tena uanze kuhangaika na wanawake wengine.
Hivi unamsikia anavyoongea mjomba wako kwamba anatamani anifungishe ndoa ya mkeka. Hivi unahisi itakuwa ni kitu kizuri? Yaani tufungishe ndoa ya aibu? Ndoa ya aibu, ndoa ambayo haina sherehe, haina wali, haina chochote. Tufungishe ndoa watu wajue wote kwamba tumelazimishwa kuoana.
Kwa hiyo wewe kama hutaki hiyo ndoa ya mkeka, kwa nini ujeje kunioa kwa utaratibu ambao unautaka? Uniletee posa, mahari, baadaye unioe kabisa. Unaona? Kila mzazi anataka mwanae aolewe, aende kwa heshima kwa mwanaume wake. Lakini sio kulala, mimi nalala kwako kila siku, haujanioa wala haujaniposa. Nadhani mjomba atakuwa anachekelea hilo. Ndio maana anaforce tuoane ndoa ya mkeka.
Tunda, mimi sio kwamba nashindwa kukuoa, eh? Lakini najipanga, unafahamu hilo. Tumeshakubaliana kwamba tuandae mazingira, tuandae maisha yetu ili tukija kuoana tuoane kwa heshima, tualike wanakijiji wote, tuite vitu watu wananchi, watu wajae, ndugu zetu, tu watu wale wale, iwe sherehe kubwa kweli kweli. Kila mtu ajue tumeoana kwa heshima. Lakini sio ndoa ya mkeka. Yaani ndoa ya mkeka? Hapana, kwa kweli siwezi kukubaliana na hilo jambo. Subiri tujipange, mpenzi wangu. Nakupenda sana. Alafu kuna tatizo mpenzi wangu. Unajua ile ndoto inaendelea kunitokea mara nyingi zaidi kwamba unaniua.
Pole sana mpenzi wangu Kuchi. Lakini mi naamini haya mambo yataisha. Mwenyezi Mungu atakusaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini pia mi sidhani kama ndoto huwaga zinakuwa zinamaanisha. Mara nyingi hatutakiwi kuamini ndoto. Kwa sababu angalia, mimi naweza kukuua kweli mpenzi wangu?
Hapana, hauwezi kuniua mpenzi wangu. Lakini mara nyingi ndoto waga zinakuwaga na maana. Ni vyema tungejua maana yake. Sasa sikia. Nilionana na rafiki yangu Mashaka na akaniambia kwamba kuna mtu mmoja ni mtabiri mzuri sana masuala mazima ya ndoto. Hivyo akaniahidi kunipeleka ili nikajue suluhisho hili jambo langu. Ingekuwa vyema kama tungeongozana pamoja.
Mtaalam, unataka kwenda kwa mganga wa kienyeji, si ndio?
Ndiyo. Hapana mpenzi wangu, yule si mganga wa kienyeji. Yule kazi yake kubwa ni kutafsiri ndoto. Eh? Amesaidia watu wengi sana. Naomba nielewe, twende pamoja.
Sikiliza Kuchi. Unajua kabisa mimi siamini ya mambo ya kishirikina na sitaki hata kusikia. Sio mimi tu, mpaka wewe, kwa sababu wewe ni mpenzi wangu. Mimi sitaki kabisa wewe uanze kujishirikisha na waganga wa kienyeji, sijui matunguli manini manini. Kama mganga wa kienyeji mimi sitaki hata kusikia.
Tunda, tunafanya yote haya kwa ajili ya kuokoa penzi letu. Tujue suluhisho ya hizi ndoto. Ina maana kwamba unafurahi mimi ninavyoota hizi ndoto tena za kutisha juu yako? Hapana Tunda. Naomba tuongozane pamoja.
Kwa hiyo hakuna matunguli. Sio mganga wa kienyeji.
Sio mganga yule. Kijiji kizima kinamjua kama ni mtabiri na mtafsiri wa ndoto peke yake.
Kama hivyo sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu, usiogope. Sawa.
Nakupenda pia.
Naweza kuwaleta hapa ili mradi uweze kuwasaidia. Nahitaji sana msaada wako.
Matatizo yenu yote nishayajua. Matatizo yenu yote nishayajua. Karibuni.
Asante sana.
Kijana, ndani ya bandari yako haiko kuanzeni kabisa, na pia ndani ya rasi yako haiko kuanzeni na nzeni. Ukilala usiku ndoto mbaya zinakujia, unaota kuna mwanamke anakuchoma kisu.
Ni kweli kabisa mtaalamu. Ni kweli kabisa.
Usiku wa leo kuna tatizo kubwa sana litatokea. Tunaelewana?
Tatizo gani hilo mtaalamu?
Kabla fungate watu watazima mshumaa. Lakini kwa moto wa radi, Chimbo Rose na kiboko wachawi hawatoweza, hawatoweza.
Una maana gani? Sijakuelewa bado.
Kijana, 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 cha kukusaidia.
Mwika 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 mwika. Moto radhi mchimorosi. Kijana, kijana, unaona hiki kigae?
Ndio, ndio.
Umeona hiki kigae?
Ndio, ndio mtaalamu.
Heka chini ya uvungu wa kitanda chako, ndiyo ulinzi wako wewe na huyo mchumba wako. Tumeelewana?
Ndio, ndio.
Tumeelewana?
Ndio, ndio.
Fuata vile ninavyokuambia. Tumeelewana?
Tumeelewana mtaalamu.
Kuchi, unaona mimi mtoto mdogo, si ndio? Yaani umenitoa nyumbani, umeniongopea, unanileta sio kwa mtabiri, sio wa nyota, sio wa ndoto, kitu gani? Huyu niache niongee. Huyu ni mtabiri au mganga wa kienyeji na tunguli zake. Usiniambia kuna tunguli huku. Kuchi, unaona mimi sina akili Kuchi. Unaona mimi mtoto mdogo.
Lakini
Tunguli hizi unaniambia hakuna tunguli, si mganga huyu mtabiri au mganga wa kienyeji huyu.
tukae tumsikilize anasemaje mtaalamu, lakini sio kuzungumza hayo maneno.
Kuchi, hivi una akili timamu kweli wewe?
Mambo ya kuelewana tu ya mpenzi wangu, haina haja ya kugombana. Ni swala dogo tu ili tuongee. Nini tatizo? Usifanye hivyo bana.
Hivi kwani wewe hujui kama mimi sipendi mambo ya kishirikina? Hujui kama mimi siamini wala sipendi kabisa kusikia mambo ya kishirikina kama yale? Kwa nini umenipeleka kule?
Mimi nimefanya hivi ili kuweza kuokoa penzi letu. Tunda. Yule ni mtabiri. Tumeenda pale kuangalia nyota yetu sisi, nyota yetu ikoje? Siku ya harusi yetu tutafanyaje? Watakuja watu gani? Tutapata balaa gani? Tutaheshimiwaje? Au sisi tutafikaje? Tumeenda kujua hayo na sio kitu kingine.
Angalia ulivyo mpuuzi. Yaani unawaza ndoa na watu watakuja wangapi wakati hata posa bado hujanitolea. Hivi unajisikiliza kweli unachoongea? Unawaza habari ya ndoa sasa hivi hata posa hujanitolea? Hebu acha mambo yako ya kijinga. Mimi nachukia, yani nachukia kusikia wala kuona yale mambo yako ya kipuuzi. Alafu bado unanijua vizuri kama mimi mambo siyapendi. Ukatamani tu kunikoroga, yani unibebe nyumbani, unipeleke peleke kwenye mambo yako, unishirikishe, unakuja unabeba vitu vya ajabu kama hivi. Alafu unataka nikuchekelee tu, eti nisimame nikusikilize. Ili uniambie nini?
Lakini Tunda mpenzi wangu, wewe umemsikiliza vizuri sana mtabiri na amesema kwamba hichi kigae ndio utakuwa ulinzi wetu. Katika yale yote ambayo aliyatabiri, amesema hakuna baya lolote ambalo litatokea mimi na wewe. Jibu basi kwa mwelewa. Tusikilize mtabiri, anaheshimika kijiji kizima, anaaminika, mtabiri mzuri. Tusimpinge mpenzi wangu jamani, hem nielewe basi mama yangu.
Kuchi, mimi nimechoka jamani. Mimi sitaki hata kubishana na wewe. Sasa chagua jambo moja kwenye mawili. Aidha tupa huu uchawi wako, sitaki kuuona kabisa kwenye macho yangu. La umeshindwa, achana na mimi. Mimi siwezi kuishi na mtu mshirikina hata siku moja, na wala siwezi kuamini haya matakataka. Kwa hiyo chagua moja. Aidha mimi au upuuzi ulioshika mkononi. Chagua moja.
Kuchi, hivi una akili timamu kweli wewe?
Mambo ya kuelewana tu ya mpenzi wangu, haina haja ya kugombana. Ni swala dogo tu ili tuongee. Nini tatizo? Usifanye hivyo bana.
Hivi kwani wewe hujui kama mimi sipendi mambo ya kishirikina? Hujui kama mimi siamini wala sipendi kabisa kusikia mambo ya kishirikina kama yale? Kwa nini umenipeleka kule?
Mimi nimefanya hivi ili kuweza kuokoa penzi letu. Tunda. Yule ni mtabiri. Tumeenda pale kuangalia nyota yetu sisi, nyota yetu ikoje? Siku ya harusi yetu tutafanyaje? Watakuja watu gani? Tutapata balaa gani? Tutaheshimiwaje? Au sisi tutafikaje? Tumeenda kujua hayo na sio kitu kingine.
Angalia ulivyo mpuuzi. Yaani unawaza ndoa na watu watakuja wangapi wakati hata posa bado hujanitolea. Hivi unajisikiliza kweli unachoongea? Unawaza habari ya ndoa sasa hivi hata posa hujanitolea? Hebu acha mambo yako ya kijinga. Mimi nachukia, yani nachukia kusikia wala kuona yale mambo yako ya kipuuzi. Alafu bado unanijua vizuri kama mimi mambo siyapendi. Ukatamani tu kunikoroga, yani unibebe nyumbani, unipeleke peleke kwenye mambo yako, unishirikishe, unakuja unabeba vitu vya ajabu kama hivi. Alafu unataka nikuchekelee tu, eti nisimame nikusikilize. Ili uniambie nini?
Lakini Tunda mpenzi wangu, Wewe umemsikiliza vizuri sana mtabiri na amesema kwamba hichi kigae ndio utakuwa ulinzi wetu. Katika yale yote ambayo aliyatabiri, amesema hakuna baya lolote ambalo litatokea mimi na wewe. Jibu basi kwa muelewa. Tusikilize mtabiri, anaheshimika kijiji kizima, anaaminika, mtabiri mzuri. Tusimpinge mpenzi wangu jamani, hem nielewe basi mama yangu.
Kuchi, mimi nimechoka jamani. Mimi sitaki hata kubishana na wewe. Sasa chagua jambo moja kwenye mawili. Aidha tupa huu uchawi wako, sitaki kuuona kabisa kwenye macho yangu. La umeshindwa, achana na mimi. Mimi siwezi kuishi na mtu mshirikina hata siku moja, na wala siwezi kuamini haya matakataka. Kwa hiyo chagua moja. Aidha mimi au upuuzi ulioshika mkononi. Chagua moja.
Lakini
Hatujaoana tu unaweza kuleta mambo ya kishirikina namna hii, kutembea tembea na madude kama hayo. Tukioana.
sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa. Wewe ni bora sana kuliko kila kitu katika maisha yangu.
Kuna kitu mimi nimekifikiria.
Jambo gani?
Naona ni heri turudi nyuma tukawatafuta kina Kuchi.
Sasa ukatafute kina Kuchi ili iweje?
Lazima tumwambie ukweli kuhusiana na Tunda anahitaji kutolewa msukule.
Mashaka. Hivi wewe unamuona mganga kwamba ana akili, si ndio? Mganga si amewapa kinga wale. Kwa ile kinga inafanya kazi gani wewe mpaka uende ukawaambia kwamba sijui Tunda sijui ni na nini? Mashaka. Mambo mengine wewe unayaacha.
Nadhani unafahamu fika jinsi gani Tunda alivyo mbishi. Na hawezi kukubaliana na haya maswala. Sasa yule Kuchi mimi ni rafiki yangu sana, tena rafiki yangu kwa muda mrefu sana. Siwezi kuona anapotea katika swala dogo kama hili. Hili swala lilianza kwa udogo, sasa hivi limeshakuwa kubwa na limeshakuwa zito.
Hata kama hivi unajua mdomo ukiponza kichwa, mwisho wa siku wewe ndio utakuja kuambiwa mchawi. Mashaka mpenzi wangu, mambo mengine yaache kama yalivyo. Tukae kimya, kwani nini ambacho kitatukuta tukaa kimya?
Lakini wewe nadhani unafahamu hili swala limekuwa kubwa kiasi gani. Na Kuchi mimi ni rafiki yangu, siwezi kukubaliana na hili.
We acha, si tu watazamaji tu, twende.
Ulipatwa na nini hasa kunitoa hapa kunipeleka huko kwa mganga wa kienyeji? Na wakati unajua hasa mimi sitaki hata kusikia mambo ya ushirikina. Kwani ulikuwa umefikiria nini babangu?
Nilihisi kwamba kufanya vile ni kuokoa penzi letu mimi na wewe. Kwa sababu nafahamu fika kwamba namna gani ambavyo napigania mahusiano yetu. Sikuwa na nia mbaya, ila kwa kuwa tushazungumza imeisha, tuongee mengine mpenzi wangu. Hilo lifanye limeshapita, imeisha.
Unajua kweli tumeongea maisha, lakini sasa kila nikikaa nikifikiria nacheka, sio kama labda nachekesha, ila tu nashangaa wewe ulipatwa na nini mpenzi wangu? Mguu mosi mguu pili mpaka kule, mwanaume wangu mzuri handsome la nguvu mashallah, unabaki unatembea njia nzima na vigae. Jamani Kuchi,
Hilo limeshaisha, nadhani tupange mengine. Hilo limeshaisha na alikujirudia tena na kuharibu.
Kuchi, unajua mi nakupenda sana, nakupenda mno, na wewe ndio mwanaume wangu wa pekee, na wewe ndio mume wangu mtarajiwa, na ndo baba wa watoto wangu, Mungu akipenda.
Lakini mi sioni kama kuna sababu yoyote ya kutafuta nguvu yoyote ya ziada wakati Mwenyezi Mungu yupo na anatusimamia hasa kwenye mapenzi yetu. Kuchi, mimi nakupenda na nina uhakika na unanipenda. Tunapendana. Nguvu yetu ya mapenzi, Mungu anatulinda na anatupa baraka zake kila siku. Unaona? Ndio maana mimi ninaweza kuvumilia mambo yote yanayonikuta. Naweza kuvumilia kila kitu.
Sawa.
Napata tabu kwa mjomba wangu ananifokea kwa nini niko na wewe kila siku, lakini mimi bado nakupenda.
Najua Tunda unanipenda kwa kiasi kikubwa sana. Kadhalika mimi pia nakupenda sana. Ndio maana nafanya yote haya ili kuweza kuokoa na kukuza mapenzi yetu. Tunda, muda umekwenda sana sasa hivi. Ni vyema ungerudi nyumbani kupumzika.
Nyumbani tena? Kuchi, unajua mpenzi, tumetoka mbali, tumetoka huko mpaka hapa, mwanzo nimechoka. Baada tulale tupumzike, unataka tena niende nyumbani? Ninalala hapa hapa.
Unamfahamu fika mjomba wako alivyokuwa mkorofi. Akijua uko hapa itakuwa ni matatizo makubwa sana. Jaribu kunionea huruma na mimi mpenzi wako, lakini hivyo unaona raha kila siku unapofanyiwa vituko, kila siku unapopigwa, unapotukana, unaponyanyasika, wewe unaona raha kisa mimi? Vitu vingine tunaviepuka tu mpenzi wangu. Kwani kwenda nyumbani kuna umbali gani lakini?
Kuchi, kama kupigwa napigwa mimi, kama matatizo kwa mjomba wangu napata mimi. Ananipiga kila siku na mimi bado kila siku nakuja kwako na nataka kulala kama hivi. Kwa hiyo nimevumilia kupigwa, nimevumilia kufanyaje, kutukanwa, kila kitu nimevumilia kwa ajili yako kwa sababu mimi nakupenda.
Kwa hiyo unapopigwa pigwa bum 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 kama ngoma kila siku unalialia, wewe ndio furaha yako, si ndio? Sikia, kama wewe ni furaha yako, mimi kwangu ni matatizo makubwa. Kumbuka hapa kuna wapangaji wanaona haya matatizo yanatokea mimi, watakuja kufukuzwa hapa kwa matatizo mengine. Naomba uende mpenzi. Vitu kidogo. Si hapo tu nyumbani hapo.
Wewe mbona sikuelewi sasa? Kuchi, unajua sikuelewi? Eh? Mbona umeng'ang'ania mimi nikalale nyumbani? Kwani hapa si kwako wewe mpenzi wangu? Wewe si ndo mwanaume wangu? Eh? Ina maana kama kwako na mimi ni kwangu. Sasa leo nimeamua nalala kwangu. Mbona unanilazimisha niondoke? Kuna kitu gani unataka kufanya? Kuchi, una mwanamke mwingine? Eh? Ah, nimejua. Kwa hiyo kumbe wewe unataka mimi niende nyumbani ili leo kuna mwanamke umepanga naye huko ishu aje kulala hapa? Mimi ndio maana unanifukuza, si ndio? Mbona juzi wewe ndio ulinilazimisha nilale hapa? Kwa nini leo unanilazimisha niondoke? Ina maana una mipango mingine. Kuchi, una mwanamke mwingine, si ndio? Kuchi, unanisaliti.
Tunda, lakini mbona yeye jaribu mimi mwanamke mwingine atoke wapi lakini najaribu kuzungumza ili kuokoa usalama wetu mimi na wewe. Sina nia mbaya lakini Tunda, hebu jaribu kuwa mwelewa basi mpenzi wangu lakini.
Taki, nalala hapa. Yaani sikuelewi. Mimi leo nalala hapa hapa. Sasa sikiliza, kwa taarifa yako, kama kuna mwanamke umepanga naye dili sijui aje ili mfanye mambo yenu, kwa taarifa yako, yani mambo yenu yameharibika. Kwa sababu mimi sitaondoka, nitalala hapa hapa na huyo mwanamke ambaye umemwahidi aje, nataka tukutane mimi na yeye hapa ndo anijue. Siendi kokote na wala sirudi nyumbani leo. Nitalala hapa hapa.
Haya basi sawa, wewe ufanye utavyojua wewe bwana. Maana nimekwambisha hata uelewe. Tunda. Tunda. Muda umeshaenda saizi, amka uondoke nyumbani. Wewe Tunda. Wewe tatizo lako wewe unapenda kupata watu matatizo. Badala amke asubuhi uondoke nyumbani na ng'ang'ania mpaka saizi umelala. Wewe Tunda. Tunda, usiniache peke yangu tafadhali. Tunda, amka. Amka Tunda. Tunda, utaniachia matatizo mimi Tunda.
Sikia, mwanangu, nimekuita hapa ili sitaki kwenu wasikie chochote pale. Ndio maana nimekuita hapa. Na matatizo makubwa ndugu yako, na matatizo makubwa sana mimi.
Una matatizo gani?
Yaani mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani, sijui nitaenda wapi, sijui nitafanya kitu gani. Yaani mpaka hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi chochote cha kufanya.
Hem, tulia basi, ongea kama mwanaume. Na matatizo unakuja unaongea kama mwanamke, hem ongea basi.
Tunda amekufa.
Tunda amekufa.
Tunda amekufa mwanangu.
Unajua una masiara sana wewe. Tunda amekufa, amekufa kufa vipi sasa?
Yaani sijui mpaka sasa hivi nitamwambia nini mjomba wake. Sijui kijiji kitanielewa vipi, sijui cha kufanya kuhusu hili. Mimi nafia gerezani. Mimi na yaani mimi sielewi cha kufanya bro.
Kuchi, wewe unachoshindwa kufahamu ni kitu kimoja, sawa? Tunda ni mtu wa masiara sana, inawezekana anakutania tu wewe. Wewe una uhakika gani kama amekufa?
Hapana. Hapana, mimi nakwambia jana ulivyotuacha pale. Amekuja nyumbani kwangu, si ndio? Naambia ondoka, nenda kwenu, usilale nyumbani, akang'ang'ania kulala. Mwisho siku imekuwa makubwa, Tunda naamka asubuhi, Tunda amekufa. Tunda kafa bro.
Ah, mimi siwezi. Twende tukahakikishe. Twende. Tunda ameshafariki.
Ha?
Tunda tupo naye tena duniani.
Ina maana amekufa kweli? Ah.
Hili ni tatizo. Wewe vipi tena? Unafuata nini?
Kwani mmemficha Tunda?
Tunda?
Unajifanya hujui?
Mimi sifahamu chochote. Mimi sijamficha Tunda wala mimi sijui chochote. Sihusiki katika hilo.
Mashaka. Hivi ufahamu vipi na kati wewe uko hapa? Unajibaraguza nini? Mtoeni mtoto wa watu huko. Nimekutana na mjomba wake kule, unajua anamtafuta. Na amesema anakuja hapa muda wowote kuwafungisha ndoa ya mkeka na Kuchi. Sijui umeelewa?
Sikiliza nikwambie, sawa Zena? Hapa Tunda hayupo. Zena, msubiri kwanza, sawa? Tunda hapa hayupo.
Mama.
Poa. Wewe Kuchi, mtoeni mtoto wa watu humo ndani. Sasa mmemweka mtoto wa watu mpaka saizi wa kazi gani?
Sikiliza nikwambie, sawa? Kama angekuwepo sauti zote hizo kwa nini asingeitikia? Nimeshakwambia hayupo. Mimi cha msingi ninachokiona, naomba tuende nyumbani. Sawa? Na usimwambie mtu yoyote kama umekutana na sisi.
Sikiza Mashaka, nyumbani kwa kina Tunda hakuna matatizo, bali mjomba wake anamtafuta. Naambieni hivi, haya matatizo mengine mnajitakia. Mjomba wake anakuja huku sasa hivi kuja kuwafungisha ndoa ya mkeka Kuchi. Shauri yenu.
Tunda yupo humu ndani. Ni vyema ungeenda tu nyumbani. Wewe nenda.
Sikizeni niwaambieni kwa tahadhari, kama Tunda mmemficha humo ndani, mwambieni atoke aende kwao. We Tunda, Tunda!
Wewe, nishakwambia hayupo. Kwa nini unakuwa unashindwa kunielewa mwanamke? Nenda nyumbani, sawa?
Shauri yenu, akiwakuta mimi simo.
Ishakuwa tatizo hili. Kuchi. Hili ishakuwa tatizo. Yaani tunapoongelea tatizo hili tayari ni tatizo kubwa sana ndugu yangu. Alafu kuna kitu nimekikumbuka. Hivi jana ulifuata yale masharti?
Hapana. Kile gani nilikitupa. Wewe tunaamini kabisa kwamba Tunda huwa amini ushirikina.
Ulikitupa?
Ndio.
Umekosea sana ndugu yangu. Tunapoongelea umekosea, umekosea sana Kuchi. Jana kuna kitu mtaalamu aliniambia lakini nikashindwa kukwambia.
Kitu gani?
Aliniambia kwamba Tunda anahitaji kutolewa msukule. Mtaalamu, naomba msaidie sana rafiki yangu. Naomba msamehe pia, naomba tutatusamehe na sisi katika hili lililotokea.
Yule mwanamke ni kiburi sana, lakini wanataka kumchukua Msukure
Msukule,
na kesi hiyo anataka kupewa ndugu yako. Tumeelewana?
naomba msaidie sana rafiki yangu. Pia naomba mwepushe katika hili tatizo.
Mtaalamu, tunaomba utusaidie.
Kile kigae nilichompa ndio ulinzi wake. Tumeelewana?
Msukule? Sasa kumbe unajua kila kitu mwanangu eh? Kumbe wewe ndio unasababisha matatizo haya, sio? Eh? Yaani wewe unajua kila kitu umeshindwa kuniambia mimi ukweli.
Matatizo yako unahusika wewe, si ndio?
Hapana rafiki yangu, unajua hivi sio vitu vya kulaumiana kwa sasa. Kama tatizo limeshatokea.
Ungeniambia brother, ungeniambia bana, kuna hiki na hiki mimi ningefanya. Ukweli ungeniambia, wewe ndio unahusika bro, wewe ndio unahusika na matatizo haya. Wewe unahusika mwanangu, wewe unahusika.
Kuchi, nisikilize basi rafiki yangu, sawa? Huu sio muda wa kulaumiana. Cha msingi mimi ninachokiona ni bora tuende kwa mtaalamu sasa hivi. Sawa?
Hata kama tukienda, tumeenda jana umeshindwa kuniambia ukweli. Hata utaenda kuniambia nini? Utaenda kuniambia nini? Utaniambia nini bro?
Kuchi, limeshakuwa tatizo. Twende basi, sawa?
Wewe kila siku unanikwepa, unanikimbia, si ndio? Eh? Kuchi. Wewe leo Tunda kalala nyumbani kwako. Naongea na ushahidi na uhakika asilimia zote. Na kama unabisha, mimi niko tayari kukupa nyumba zangu na mashamba yangu yote, iwe mali yako tu. Tunda haipo nyumbani kwako. Wewe sikiza kichwa kibovu. Hili swala halikuhusu. Kesi hii sio yako. Kesi ya Kuchi na mimi. Wewe kaa pembeni. Hata mimi nakumbuka 1 2 3 4, najua hiki kitu. Si hesabu hizo?
1 2.
2. Alafu nini sasa? 3. Wewe. Pia sio dawa Kuchi hiyo.
Sikia sasa mwanangu, sikia, sawa? Mimi naomba nisubiri hapa, mimi niende nikaweke kila kitu sawa kwa mtaalamu afu nitakufuata.
Sasa mimi nabaki vipi hapo? Eh? Na unafahamu mimi ndo mwenye shida. Tungeenda wote ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa, lakini unafahamu vizuri kwamba jana Tunda amezingua. Sawa? Hata mwenyewe uondokaji wako ambao umeondoka nao ni tatizo kubwa.
Hata kama iko hivyo, eh? Lakini mimi ni muhimu pale kuwepo. Atatuelewa tu, wewe tuende wote bwana.
Kwa hiyo mimi ni heri niende nikaongea vizuri na mtaalamu afu ndo nikufuate hapo, kwa sababu ile imekuwa kama dharau.
Sawa, hilo ni wazo zuri sana. Basi msingi wewe nenda, alafu utakuja ufanye basi haraka usielewe.
Ndio nisubiri sasa.
Vipi? Umemkuta? Anasemaje? Eh? Na vipi anaweza kusaidia? Eh? Vipi anasemaje mganga?
Nimekwenda lakini mganga sijamkuta.
Unasemaje? Eh? Kwa hiyo mganga yupo. Hivi wewe na mganga wako mna kitu gani wewe rafiki yangu wewe? Eh? Inaonekana wazi wewe na mganga mna mbinu binafsi za kunifelisha mimi. Haiwezekani. Anaenda wapi? Anaenda wapi? Si ofisini kwake bwana. Kwenda studio ofisini. Wewe unanichanganya bwana. Wewe mimi unanizingua wewe.
Kwa hiyo unanifokea mwanangu. Yaani wewe baada ya kuja utuongea vizuri mimi na wewe unaanza kunifokea, si ndivyo? Mimi naacha mambo yangu huko, nafanya mambo yangu kwa ajili yako wewe, alafu unakuja unanifokea. Wewe ndio umefanya uzembe kwa sababu ya wewe nguvu ya mapenzi ya ubushoka ambao umeipata, unaamua sasa na mimi unaanza kunipelekesha. Wewe si tulishauriana vizuri tu, kwa nini unaenda kufanya ujinga ujinga?
Ataenda wapi saizi mganga? Pale ofisini kwake. Kwani studio ofisini. Kwa hiyo ina maana kwamba mimi matatizo yangu yeye ndio anaondoka. Wewe unaelewa kila kitu. Wewe unanifelisha mimi, unanikwamisha mambo yangu mimi yasifanikiwe. Wewe ndo mbaya wangu, wewe ndo mbaya wangu bwana. Haiwezekani.
Wewe ulipewa masharti yote lakini ukaenda kufanya ujinga ujinga wako kwa sababu yule mwanamke amekushawishi ujinga ujinga, umeenda kufanya ujinga wako. Alafu unakuja unanipelekesha hapa. Mimi mwenyewe na mambo yangu mengi ya kufanya, sawa?
Sawa, sasa tunafanya nini sasa? Tunafanyaje?
Hayo ndio mambo ya kuongea kama mwanaume, sio unakuja unaongea ongea pumba pumba zako tu hapo.
Tunafanyaje sasa hapa rafiki yangu? Mimi sielewi, unajua mpaka sasa hivi.
Hem, tuenda, mimi nitajua nini cha kufanya.
Hii harufu ya panya hii.
Panya, harufu ya panya. Yaani bora uzigue choo kuliko harufu hii. Harufu hii ya panya. Ah, wewe.
Hata panya sio kwa harufu hii jamani. Hii harufu imezidi sana.
Kwenu wastaarabu, mnapokaa katika nyumba za kupanga, mnapoua mapanya mnatakiwa mkatupe katika shimo la taka.
Baba, huyu sio panya. Harufu ya panya. Yaani wewe baba, pua zako hazisikii hazinusi vizuri. Panya nuke hivi?
Kumbe harufu ya nini? Hii vundo la panya kabisa, unasema harufu sio ya panya. Kwanza hii harufu inatokea wapi?
Wapi? Baba, ili vundo sio la kitoto. Kwani huyu mtu yuko wapi?
Kuchi. Kuchi mimi sijamuona leo.
Kuchi mimi nimemsikia asubuhi anazozana na Mashaka, lakini sikujua anazozania nini. Baada ya hapo akaondoka.
Tunda na alitoka asubuhi.
Tunda? Mimi sijamuona Tunda.
Unajua mnanitia mashaka. Kuchi nilimuona na Tunda jana. Anaingia naye mundani. Wewe nyumba kwanza nikushinda.
Una maana gani?
Namaanisha nini ujue? Nisikize nikwambie ndugu yangu. Kwa nini unataka kujiponza kwa vitu ambavyo havina msingi? Eh? Unajua ndio maana mara kwanza nikakataa kukupangisha nyumba. Mimi najua tatizo lenu nyinyi vijana wenzangu mnadharau. Dharau wenyewe ndio hii. Yule mzee wake amekuja juzi. Aibu mtaani, mtaa mzima amejaa hapa, amekuja na shehe nia na mazumuni kukupiga yeye ndoa ya mkeka. Afu leo tunatamba naye mtaani mnapigana makisi mabusu. Sio unataka kunizalilisha mimi wakati unajenga hii nyumba na kata msingi wewe haupo. Sitaki kunizalilisha bwana.
Lakini mbona vitu vya kawaida tu hivi vinatokea?
Vitu vya kawaida.
Ndio.
Kawaida? Kawaida kutembea na binti ya watu bila wazazi wao kufahamu kawaida. Ha! Mbona mtu wa ajabu wewe? Ah, tuache hayo. Ni binti naomba aondoke hapa.
Sasa kwa nini silale? Na kitu kimoja ni kwamba sasa unataka tu nimfukuze? Siwezi kumfukuza bana. Hebu jaribu kuwa kumheshimu pia wakati.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu binti analala?
Kulala halali. Yeye lengo lake ni kulala. Lakini mimi nitafanya kila njia ili kuweza kumfanya arudi nyumbani kwao.
Ile aibu iliyotokea siku ile mimi sitaki kama baba mwenye nyumba. Naongea kama baba mwenye nyumba, umeelewa? Kama anakuja kulala, basi anakuja usiku. Hata kama mlango huu wa nje tutakuwa tumefunga, nigongee dirishani. Mimi nakufungulia. Anakuja usiku, asubuhi sana unamuondoa. Isije katokea aibu kama siku ile, umeelewa ndugu yangu?
Ah, ni kweli.
Kwa hiyo analala lali.
Ah, anaondoka bana, hawezi kulala. Mimi nitafanya kila kitu aweze kurudi nyumbani.
Ataondoka. Wewe sema ataondoka, ukinogewa analala huyo. Hii harufu sio kawaida humu ndani. Inawezekana kabisa Kuchi amemuua Tunda.
Amemuua? Lakini baba mwenye nyumba ngoja. Yaani mtu wewe umesema umekutana naye jana, si ndio? Yaani mtu amuue jana mpaka leo anuke namna hii.
Wewe hivi una maana wewe ukubwa wote huo vundo la maiti hamlijui nyinyi? Vundo la maiti hamlijui? Maiti inapokufa, yani mtu anapokufa ndani, vundo linaotoka. Yaani hili ni vundo la maiti kabisa, ni mtu ambaye amekufa kabisa.
Baba, mimi naungana baba mwenye nyumba. Hii harufu kweli sio ya panya. Anachosema ni kweli kabisa. Au unasemaje bwana?
Kweli kweli kweli.
Siamini. Labda panya.
Harufu hii sio ya panya. Panya hao labda 70 80 ndio anuke hivi. Wewe vundo lote linaondoka ndani unataka kuniambia panya, panya. Panya ndio anuke hivi. Huyu ni binadamu. Kuchi amemuua mtoto wa watu. Kuchi amemuua mtoto wa watu.
Hata mimi baba nakuunga mkono. Asubuhi nataka nipige hodi huko katoka, lakini kanizuia kuingia ndani.
Ehe, mmeona? Mmeona? Yaani tatizo litakuwa Kuchi amefanya tukio la ajabu. Sasa sikilizeni. Mimi kama baba mwenye nyumba natoa ushauri huu, tutakuja kukamatwa wote tukalala rumande. Wewe Aisha, nisikilize nikwambie kitu kimoja. Chapu haraka kabla maaskari, kabla sheria haijagundua chochote kilichotokea huko ndani. Kumbukeni kuna serikali. Naomba ukamwambie baba mjomba wake na Tunda. Mzee Kolongo, nenda kwa Mzee Kolongo haraka.
Kimbia basi. Kimbia.
Sasa hii si balaa jamani.
Baba kwanza kwa kuja na kesho huko ndani.
Vipi nyinyi? Kwamba mtokapo?
Huku hata sio kwema.
Sio kwema.
Sio kwema kabisa tena, afadhali tumekutana na wewe maana tumetoka kilingeni kwako huko tumekukosa mtaalamu. Mtaalamu, tuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio.
Ndiyo matatizo, na tunahitaji sana msaada wako. Huyu ndugu yangu jana aliondoka na mpenzi wake. Na katika kuondoka kwao akaenda kulala naye. Lakini sasa asubuhi anaamka anamwamsha yule mwanamke haamki. Kila akimwamsha haamki. Na mimi leo asubuhi nakwenda tunajaribu kumwamsha haamki. Sasa katika hali ya kawaida tu tunavyomwangalia mwanamke tayari atakuwa ameshafariki.
Ina maana mnataka kusema wamefanikiwa?
Umefanikiwa?
Amefanikiwa.
Kina nani hao?
Jana si niliwaambia kwamba kuna matatizo yatatokea? Jana nilisema yule mwanamke atachukuliwa mzukule. Je, yale kinga niliowapa mlifuata vile nilivyowaambia?
Samahani sana mtaalamu. Bahati mbaya kile kigeni nilikitupa kwa sababu ndio mtaalamu Tunda haamini hivyo vitu na akanishawishi nifanye hivyo.
Mmetupa?
Samahani, naomba nisaidie.
Si niliwaambia ile kinga itasaidia wewe na mchumba wako? Kwa nini umeitupa? Vipi nyinyi? Kwema mtokapo?
Huku hata sio kwema.
Sio kwema.
Sio kwema kabisa tena, afadhali tumekutana na wewe maana tumetoka kilingeni kwako huko tumekukosa mtaalamu. Mtaalamu, tuna matatizo makubwa sana.
Matatizo?
Ndio.
Ndiyo matatizo, na tunahitaji sana msaada wako. Huyu ndugu yangu jana aliondoka na mpenzi wake. Na katika kuondoka kwao akaenda kulala naye. Lakini sasa asubuhi anaamka anamwamsha yule mwanamke haamki. Kila akimwamsha haamki. Na mimi leo asubuhi nakwenda tunajaribu kumwamsha haamki. Sasa katika hali ya kawaida tu tunavyomwangalia mwanamke tayari atakuwa ameshafariki.
Ina maana mnataka kusema wamefanikiwa?
Umefanikiwa?
Amefanikiwa.
Kina nani hao?
Jana si niliwaambia kwamba kuna matatizo yatatokea? Jana nilisema yule mwanamke atachukuliwa mzukule. Je, yale kinga niliowapa mlifuata vile nilivyowaambia?
Samahani sana mtaalamu. Bahati mbaya kile kigeni nilikitupa kwa sababu ndio mtaalamu Tunda haamini hivyo vitu na akanishawishi nifanye hivyo.
Mmetupa?
Samahani, naomba nisaidie.
Si niliwaambia ile kinga itasaidia wewe na mchumba wako? Kwa nini umeitupa?
Nimeshakosea mtaalamu, nahitaji msaada wako tafadhali, naomba nisaidie.
Tusaidie ndugu yangu, naomba utusaidie. Tunahitaji sana msaada wako. Tumeteleza kama vijana.
Je, ndugu zake wanafahamu hicho kilichotokea?
Hapana, mpaka sasa hivi hakuna ndugu yake yote anajua kuhusu yeye. Hakuna anayejua.
Kile kigae wapo mlipokitupa?
Huko.
Basi naombeni kaleteni kile kigae ofisini kwangu, na nyie mje kwa haraka sana ofisini kwangu, nitawasaidia. Fanyeni hivyo haraka sana iwezekanavyo.
Mimi nilikwambia kwa najua wewe mbishi huwezi kuamini, wewe mbishi mke wangu mbishi.
Nini mume wangu? Hebu kwanza tulia.
Hey.
Tulia kwanza. Kitu gani?
Jana Tunda ya kulala humu ndani. Tunda kwa vyovyote atakuwa amelala kwa Kuchi. Kwa sababu mkutana na Kuchi, Kuchi ananikimbia. Kwa nini anikimbie? Kwa nini akimbie? Ndio maana nimekwambia mke wangu, yule Tunda tukampe ndoa ya mkeka, tukamuozeshe. Wewe hutaki kwa nini?
Unakumbuka tulienda kumuozesha ndoa mkeka?
Hatukumkuta. Leo twende tukamwozeshe ndoa mkeka. Una uhakika kama Kuchi ndo anatembea naye? Pengine anatembea na mwanamume mwingine, ila wewe unamuhisi Kuchi.
Unajua hapa inaniingia kitu kwamba huenda ikawa wewe unakula hela kwa Kuchi.
Tunda.
Tunda umemwona?
Kafanyaje?
Tunda yuko kama nini sasa? Nini?
Inasadikika Kuchi amemuua Tunda.
Unasemaje?
Sitaki masiara katika hili. Twende zetu tukathibitishe.
Twende.
Twende tukathibitishe nimekwambia.
Kwanza twende.
Kwa hiyo mnaniambia mna taarifa yoyote?
Hamna taarifa yoyote tuliyopata mtaani hapa.
Eh?
Huko ni kuna taarifa gani ulisikia?
Yaani ninavyowaambia wadau, Kuchi kamuua yule dem Tunda. Hivyo ndio ninavyowaambia sasa.
Wewe usitaki kuniambia wewe. Serious kabisa.
Da.
Hizo ndo taarifa ambazo nawapa.
Sasa mwanangu unajua nini? Ndio maana kuna muda fulani hivi namuona mzee Kolongo mwanangu anashuka chini huku. Yupo wangu mwanangu ana maneno maneno, nikajua kama kawaida yake vile, si unajua mzee mwenyewe miayusho yule.
Yaani yule dem kakutwa amekufa kwenye geto la Kuchi.
Sasa mimi nakwambiaje? Kwa ishiwe hapo mwanangu yule lazima oze jela. Kwa jinsi ninavyomjua mzee Kolongo hivyo mtata, kapotea mwanangu yule.
Afu huyu mshikaji sio mara ya kwanza. Eh? Hii ni mara ya pili. Mara ya kwanza hiyo alitaka kuozesha yule dem ndoa ya mkeka.
Ndio.
Lakini ikashindikana. Leo amekuja amejirudia.
Kwa hiyo Kuchi sasa hivi yuko wapi Kuchi?
Yaani ninapoambia wadau mimi mwenyewe sielewi mpaka sasa hivi. Yaani Kuchi hatambuliki wapi alikokimbilia.
Oh.
Yaani mwanangu yule demu Tunda alikuwa kamganda sana mshikaji rafiki yangu yani da.
Ndio.
Sema mwanangu, yani unajua ukija kuangalia ni upande wa wanawake huu anaweza akakuponza kabisa yani. Ah. Sasa mwanangu yani hapo usiposhangaa demu ilikuwa hana hata malengo na mtu rafiki yangu akuja kufia kwa mshikaji yule pale. Da.
Shakinukisha tayari.
Ndo basi yani mwanangu.
Shapotea Kuchi tayari.
Taarifa ndio hizo.
Hivi kijana wangu, una uhakika gani kama ndani aliyokufa Tunda?
Mama, naomba nikuulize swali. Mwanao Tunda jana alilala nyumbani?
Hakulala.
Ndio maana nakwambia na 90% alokufa humu ndani ni Tunda. Kwa sababu Kuchi hana mwanamke mwingine zaidi ya Tunda. Mara kwa mara ndo namuona Kuchi na Tunda wakiwapo hapa nyumbani. Kuchi ni mpangaji wangu mimi, namfahamu vizuri. Cha ajabu, asubuhi baada wapangaji wangu kumgongea Kuchi, Kuchi akakataa wale wapangaji wasiingie mule ndani.
Sasa kijana, kwa nini usivunje mlango?
Sasa mama, nitavunja mlango kweli? Nyumba ni yangu, lakini mimi nyumba nimeipangisha na nimempangisha Kuchi, siwezi kuchukua sheria mkononi.
Sawa. Mzee Korongo nimemwacha kaenda kwa mwenyekiti kumwita, ila ninachosema humu ndani kama umepangisha wapangaji, kila mtu aingie chumbani kwake, na nje sitaki kumuona mtu, maana hichi kijiji kwa umbea garu. Sawa
Sawa mama, lakini mama, muda mwingi nilikuwa nao majirani.
Lakini kwa hili kusikia mwanangu ndani amefariki na ananuka kama hivi ninavyomsikia, sitaki kuwaona.
Haya mama, mimi nitalifanya hilo zoezi.
Sawa.
Sawa, twende.
Mtaalamu. Mganga. Mtaalamu, mganga. Tumefanikiwa kukipata hichi kigae. Ila bahati mbaya kimevunjika. Kuna watoto tumekuta wakichezea, wakipigana, hatimaye wakivunja. Yaani sijui mimi na mkosi gani, sijui kwa nini mambo haya yanatokea, hata sielewi yani.
Tunahitaji msaada wako mtaalamu. Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu lakini imeshindikana kabisa. Sasa tunachohitaji kuona kwako wewe ni msaada wako tu. Kama kuna chochote cha kufanya ili mradi ili jambo likae sawa, tunaomba tusaidie.
Moto wa radi, Chimborozi na kiboka wachawi. Kuvunjika kwa chungu hiki ndo tumevunja uchawi ule.
Kivipi? Hatujakuelewa bado.
Usijali kijana, mchumba wako atarudi kama zamani.
Unataka kuniambia kwamba Tunda atakuwa katika hali yake ya kawaida? Atakuwa sawa?
Usijali kijana, nipatie vigae. Moto wa radi, Chimborozi na kiboka wachawi.
Mwenyekiti, kama nilivyokuambia, nadhani unasikia harufu ya ndani.
Naam. Nasikia harufu kali.
Na nilikwambia hey, mwanangu utakuwa humu ndani. Huyu mtoto Kuchi kamua binti yangu. Na nilimwambia hivi kama ndani hayupo, nilimwambia nilimwahidi nitakupa zawadi nyumba na mashamba yangu yote.
Mzee Kolongo, sisi wana nia na mazumuni kuwaita nyinyi. Mimi ndo mwenye nyumba, huyu ndo mwenyekiti, lakini nia na mazumuni kuwaita nyinyi wazee. Sisi tuna uhakika maiti iliyokuwa humu ndani ni mtoto wako. Kwa hiyo tuvunjeni, mimi nimekubaliana na hilo.
Yaani kwa sababu bora tuvuje nione maiti kama ya mwanangu, najua ya mwanangu kwa sababu jana kalaumu. Amelala humu ndani kwa Kuchi.
Unataka kuvunja mlango lakini haiwezekani.
Sasa nifanyeje? Kivipi?
Inabidi tufanye nani, tupeleke polisi waje waangalie.
Nini? Tumpeleke polisi nani sasa?
Huyu nani, tuite polisi hapa waje waangalie. Na nani, tupate kibali kutoka polisi ili mradi tuvunje mlango. Sasa tukija tukiambiwa sio na vitu vingine vimeibiwa, tutaambiwa vipi?
Kolongo, Kolongo, usiwe na shaka, mimi nina uhakika 90% binti yako ipo humu, kwa sababu mimi Kuchi nimemuona kwa macho yangu, na mpaka jana wamepita hapa kwa macho yangu nimewaona.
Ndio. Kwa macho yako. Macho kifuani. Vunja mlango.
Tuvunje kwa sababu nyumba si yangu.
Ehe. Tena ndo vizuri Kuchi umekuja wakati mwafaka. Nilikwambia binti yangu kaa nyumbani kwako na wewe ndo umemuua mwanangu. Nilikuahidi kwamba endapo binti yangu hatakuwepo kwako nitakupa shamba na nyumba zangu zote. Sasa leo mna harufu hatari. Naelewa eh?
Kuchi, mimi nilikwambia bwana, umeona mambo yanakutokea.
Jamani, msirumbani. Nimekuja kwa jambo moja. Kwa huyu alokufa humu ndani.
Ndio sikamua hapo Kuchi huyo ndo kamuua.
Hajakufa. Huyu amekwa nzukule.
Eh?
Amekwa nzukule. Naombeni nimtoe huyu mtu. Na je, kama kuna mtu anayehusika juu ya jambo hili la kumweka nzukule huyu mama, naomba mnijulishe. Hakuna la aliyofanya katika kati hapa.
Mimi ndo kabisa, yani hamna mtu alofanya.
Usinifanye kazi.
Mimi niko roho yangu safi.
Mimi langu safi kabisa, yani sina wasiwasi.
Jana naomba niingie ndani.
Yani tena kama yuko mzee kamtoe.
Aingia.
Tena mtu mbaya kweli ufanye hivyo mwanangu.
Naomba nyote mnisubiri hapa.
Sawa.
Sawa.
Moto wa radi mchimbo rozi na kiboko ya chao.
Haya, kakamata wachawi kama unaweza. Eh?
Mzee,
Hmm?
vipi?
Eh?
Vipi mume wangu?
Eh?
Mbona hivyo?
Mama, eh?
Mume wangu.
Tunda.
Vipi?
Tunda.
Kafanyaje Tunda?
Tunda.
Kolongo.
Tunda.
Mzee.
Eh?
Kolongo.
Kolongo.
Tunda. Tunda.
Kolongo.
Tunda.
Vipi?
Eh?
Eh?
Tunda.
Wewe Kolongo.
Eh?
Subiri kwanza.
Tunda. Tunda.
Kolongo.
Vipi?
Kolongo.
Mume wangu.
Kolongo.
Mbona hivyo? Eh?
Nini tena eh?
Hey!
Kweli mganga. Huyu kweli mganga.
Kaka bana kajina bana. Vangule mwana. Chonde chonde mwana. Chonde mwana.
Tunda,